Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Flora Mtegoa ambaye ni mama mzazi wa marehemu Stephen Charles Kanumba amejikuta kwenye wakati mgumu sana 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 baada ya Mfalme Zumaridi kuibuka tena na kuanza kudai anaye Kanumba nyumbani kwake na kwamba Mama Kanumba alikwisha kwenda kumuona na kwamba ameongea vitu vingi sana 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 na vimekuwa gumzo huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama upo kwenye mitandao ya kijamii na unafuatilia udaku na umbea, utakuwa umekutana na hizi habari za Mfalme Zumaridi na stori ya Kanumba na vile ambavyo Kanumba alifika kwake mpaka Mama Kanumba kwenda kwake alivyompokea na vile ambavyo Mama Kanumba alimuomba kitita cha milioni 1 za Kitanzania ili aweze kutangaza uwepo wa Kanumba hapo kwa Mfalme Zumaridi. Lakini sasa Mama Kanumba baada ya kuyaona yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na yeye kaibuka na kufanya exclusive interview akimwaga machozi ya kutosha na kudai anaiomba serikali ya Tanzania pamoja na Watanzania wote, mashabiki wa Kanumba na watu wote wajitokeze kumzuia Mfalme Zumaridi kwa sababu anachokifanya ni kuendelea kumuumiza, kumgongelea maumivu kwenye kile ambacho alikipitia hapo nyuma, huku pia akilia na kudai ana uhakika kabisa Mfalme Zumaridi hana watoto, hana ubinadamu hata kidogo, kwa sababu saa mara zote amekuwa akimkumbusha maumivu ya vile ambavyo alimpoteza kijana wake Stephen Charles Kanumba. Lakini pia amekwenda mbali zaidi na kuomba kama kweli Mfalme Zumaridi ana uwezo wa kufufua watu, basi amfufue kipenzi cha watu hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye aliwatoka Watanzania wakati bado wanamuhitaji na aliwatoka ghafla ukawa ni mshtuko mkubwa. Sasa anasema kama kweli anajiamini na ana uwezo wa kufufua watu, alifanye hilo na hilo litakuwa kubwa kwa Watanzania wote ambao watajitokeza na kumpongeza sana. Lakini mpaka hivi sasa anachotakiwa kujua kile anachokifanya ni kumuumiza yeye, na hajapenda wala kufurahia kabisa vitu vyote ambavyo anavifanya Mfalme Zumaridi. Zimekuwepo vuta nkuvute za maneno kati ya Mfalme Zumaridi na Mama Kanumba. Yeye Mfalme Zumaridi akidai Mama Kanumba alishakutana na Kanumba na akamuomba pesa ili kutangazia umma kwamba kamuona kijana wake hapo kwa Zumaridi. Of course, kwa sababu wengi walihusisha hili swala na ule unabii wa uongo, mtu kujitokeza kufanya hivyo ili tu watu waamini na kwenda kanisani kwake. Na so pia Mama Kanumba amekanusha na kudai hakuna chochote ambacho amewahi kukiingia makubaliano na Mfalme Zumaridi na kwamba hapendezwi na kila kitu ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Una lipi la kushauri kwenye kila kitu ambacho kwa hivi sasa kinaendelea? Lifunguke hapo chini kwenye boksi la maoni, ni kuhakikishie mie napita hapo kusikia hilo ambalo wewe utakuwa nalo kwenye hili ambalo kwa hivi sasa ni kubwa huko mitandaoni. Lakini pia endelea kubaki na mimi hapa hapa, subscribe, like, comment, usiache pia kushare kwa sababu ukifanya hivyo unakuwa umetisha kinyama. Bye bye.